Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Karibu katika chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media ama U Media. Niendelee kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Nimeona ni vema nikakushirikisha kuhusiana na sakata ambalo linaendelea katika vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia katika mitandao mbalimbali ya habari kuhusiana na kile kinachosemwa kwamba Baba Mtakatifu ameidhinisha kutoa baraka kwa ndoa za jinsia moja. Nami nimeona ni vema kupitia Upashanaji Media niweze kukushirikisha, tukashirikishana basi na vile vile kuendelea kuibua mijadala kuhusiana na taarifa hii ambayo unaisikia kwa kukomenti, lakini pia unaweza kusubscribe, kushare, kulike. Itakuwa ni vema na haki. Uncle Tom Mpanji ndimi mpashanaji wako. Tamko la mafundisho tanzu ya kanisa, Fiducia Supplicans, yaani kuomba baraka kwa imani. Tamko la mafundisho tanzu ya kanisa, Fiducia Supplicans, yaani kuomba baraka kwa imani, maana ya baraka kichungaji, lilijadiliwa katika mkutano wa baraza na hatimaye Baba Mtakatifu Francisco akaridhia lichapwe kwa kuweka saini yake tarehe 18 Disemba 2023. Tamko hili linajadili baraka katika sakramenti ya ndoa, maana ya baraka katika maandiko matakatifu, uelewa wa baraka kitaalimungu na kichungaji, nani anaweza kuomba baraka, baraka kwa watu wenye ndoa tenge. Na mpendwa mtazamaji, nikumbushe umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Tamko la mafundisho tanzu ya kanisa Fiducia Supplicans, yaani kuomba baraka kwa imani, maana ya baraka kichungaji, lilitolewa na Baraza la Kipapa la Mafundisho Tanzu ya Kanisa tarehe 18 Disemba 2023 baada ya kuridhiwa na Baba Mtakatifu Francisco. Limepokelewa kwa hisia tofauti, kinyume cha lengo la tamko lenyewe. Baba Mtakatifu Francisco akijibu mashaka ya makardinali dubia waliomwandikia kuelezea wasiwasi wao kuhusu masuala makuu matano, huku wakiomba tafsiri kuhusiana na ufunuo wa kimungu juu ya baraka kwa ndoa za watu wa jinsia moja, kuhusu sinodi kama mwelekeo wa kisheria wa kanisa, juu ya upadirisho wa wanawake ndani ya kanisa Katoliki na juu ya toba kama sharti la lazima kwa ajili ya msamaha unaotolewa kwenye sakramenti ya upatanisho. Mashaka kuhusu baraka za ndoa ya watu wa jinsia moja, Baba Mtakatifu anasema ndoa ya Kikristo kama sura inayoakisi muungano kati ya Kristo Yesu na kanisa lake inatekelezwa kwa utimilifu katika muungano kati ya mwanaume na mwanamke wanaojitoa mmoja kwa mwenzie kwa upendo ulio huru, wenye uaminifu na wa kipekee, ambamo kila mmoja anakuwa ni mali ya mwenzake hadi kufa na wanakuwa radhi kuendeleza uzao. Tena wamewekwa wakfu kwa sakramenti inayowaletea neema ya kuwa kanisa la nyumbani na kuwa chachu ya maisha mapya kwa jamii. Hii ndiyo maana ya ndoa ya Kikristo na wala si vinginevyo. Rejea Amoris Laetitia 292. Pamoja na msimamo huu wa kanisa, lakini pia upendo wa kichungaji unapaswa kuoneshwa kwa kujikita katika uelewa, uvumilivu, huruma na ujasiri bila kuwahukumu Waamini wengine kuwa ni wadhambi.